Kwa majina naitwa Patrick Makau. Jana kulikuja mtu kwangu, aliniita jina langu, mimi nikafungua mlango. Nikatoka. Kaniambia kuna ni wewe umebeba katoni ya huyo jamaa alikuwa anamuita Peter. Wewe umebeba katoni ya Peter, nikamwambia hata mimi sijafika huko leo. Kaniambia anasema ni wewe, hebu tuende usikie. Sasa tukaenda na yeye. Fika hapo nikapata huyo jamaa mwingine amekaa hapo. Sasa huyo jamaa mwingine kuamka walinishika nia sasa. Wakanishinda nguvu na wakanirusha hapo kwa nini? Kwa mto. Hapa nilikuja nikajishikilia kimti hapo. Nililetwa hadi hapo na maji. Kwa nikajishikilia kimuti, sasa nikang'ang'ana nikatokea hapo sasa.
Na wewe unafanya kazi wapi?
Singesikia kwa vile niliokoka kufika hapo, sasa nikaona niko huru. Bado.
Sasa unatoka unaambiaje watu wamekusaidia?
Mimi nimeshukuru sana kwa kunishika mkono na kunisaidia.
Imetuchukua almost 5 hours Kwa sababu mto ulikuwa naenda kwa kasi sana. Kwa hivyo tumetumia all the techniques ambazo tumejifunza za rescue techniques. In fact, what we have done, imetubidi tuokoe huyu kijana kwa kupitia juu ya maji na kamba. Yes, chopa ilikuja na ilikuwa inafanya vizuri juu ilikuwa inakuja kuokoa, lakini ile hali ilikuwa pale, miti ni kama haingeweza kutua mahali pale, lakini sisi tunashukuru Mungu kwa sababu tumeweza.
Hapa ni wajihadhari, kuna watu wanalisha ng'ombe kwa mto, wengine wanaendelea kulima. Tafadhali kwa wakati huu tuweze kuepuka hiyo mto ndiposa tusipate ajali nyingine kama hii. Kwa hivyo
Area hii ya Gatong'ora, na tunafurahia juu serikali venye imetusaidia siku ya leo, ingawaje kuna shida hapa na pale juu ya mvua, lakini tunashukuru kwa yote, ni mambo ya Mungu. Lakini tunashukuru sana juu makeria mothe ni turabatara ndaraca. Tungeshukuru kwanza, tunafurahia sana mambo ya daraja. Tungefurahia tushikane serikali ya county na ya national government ili tushirikiane tuwe na daraja pale ambayo inaweza pitika. Juu sasa unaona wakaji wa Juja, wakaji wa Ruiru tuna shida sana upande wa Gatong'ora. Tungeomba serikali itusaidie haya.